Now, a headteacher is being held by police in Eldoret for allegedly defiling schoolgirls under his care. There was drama as irate residents at Kapsaos village in Uasin Gishu caned the suspect over the allegations of defiling three girls. And as Elvis Kosgey reports, the Cheptebo Primary School headteacher allegedly enticed the pupils with goodies.
It was the proverbial 40 days for the school head teacher when parents and residents of Kuinet in Uasin Gishu County descended on him for allegedly taking advantage of innocent young girls he's supposed to take care of in his school.
Mwingine ametambua mwingine, alafu mwingine huyo akatambua yangu. Sisi tu kukuwa tunajua hii wadogo, tulikuwa tunajua tu huyu mkubwa.
Kwa class sijui anaambia nini akiwa class, watoto wanaonaje huyu mwalimu kwa darasa? Vile tumeenda hivi hivi, huyu mwingine tumetambua mwingine mwenye hatukuwa tunajua.
Ametuharibia watoto, tumeona atamaliza watoto wote. Amekuwa ni fisi nyang'au mkubwa mwenye anamaliza watoto wetu. Hakuna uponyaji hapa. Tujui ni ukimwi, kaburi zimejaa kwa boma, hatujui. Aondoke leo.
And for that, he had to pay for his sins. The children aged between 12 to 16 years positively identified the man after he was paraded before the irate villagers who were baying for his blood.
Alipokushika kwa force akakuingiza kwa nyumba, akaanza kukuvua manguo. Fafanua tu hapo.
Akaanza kunifua na akanilazimisha, alafu kumaliza akaniambia toka na ujiende nyumbani.
Nikakataa, nikaambia mamangu atalipa. Akaanza kunidanganya tena, nipenda, nipenda, mpaka akanishika. Nilikuwa nikipita kwa barabara.
So alikwambia usiseme? Na mlipokuwa mkilala
Aliniambia nisiseme kwa shule, nisiseme kwa juu kwa shule tutakutana na yeye.
When cornered, the suspect admitted having an affair with a 16-year-old Form 2 girl and other minors.
Ni nini yani ilikuwa inakusukuma mpaka una
Damu kuchemka kwa damu na pia labda ni kuingiliwa kwa shetani, kwa sababu unajua shetani huwezi jua vile inaingilia mtu.
Sasa nimeita polisi, tumekuja na tumepata huyo mtu na yeye mwenyewe amekubali kuwa akitenda hiyo kitendo.
After a thorough caning, the suspect was handed over to the police, who will carry out further investigations and take appropriate action. Elvis Kosgey, KTN News, Kuinet area, Uasin Gishu County.